Yeah.
Kwanza ni tuambie labda kiasi gani cha pesa ambacho kimegharamikia nguo zako.
Ah, no. Kawaida tu brother. Mimi sinaga mashauri ya kuvimba kichwa. Hii kawaida, dress code ya kawaida, vitambaa vya kawaida tu vya kina ukienda kwa nini wa machinga eh? Unavipata vitambaa ukienda fabric. Hii kitambaa nimenunua Malania hapa, Malania Fabrics ni moja wa watu ambao wana vitambaa vizuri ambao sisi as MCs, ma MC wote tunatumia sana. Yeah, kwa hiyo ni kitambaa cha kawaida, bei ya kawaida ya Tanzania kabisa. Wala sio bei ya kutisha.
Tunajua pia kwenye game upo kitambo na pia Baba Levo ni kati ya wasanii ambao back in days ushafanya mziki wake. Though kwanza Baba Levo unamjua kwa namna ipi, na the way sasa hivi yupo kwenye issue yake ya pia na media, pia ana makomedian ambao anafanya nao kazi, na wewe leo umefika kwenye tukio kubwa kama hilo, unakumuelezea vipi Baba Levo, na ushakutana labda somewhere, ushakukaa mkazungumza?
Wow, Baba Levo naweza nikampongeza kwanza, ni mtu ambaye anajitafuta sana. Mimi Baba Levo sianza kumjua leo. Mimi nimemjua Baba Levo kipindi hicho alikuwa na style yake fulani ya kuimba hivi. Unajua eh? Sasa sijui kwa nini aliacha, lakini he used to be unique, alikuwa ni tofauti kabisa yani. Unaelewa? Mimi kule ndo kaanza kumfahamu vizuri Baba Levo enzi hizo zilizo sio Temeke siku kundi gani. Unajua muziki kitambo bado anaanza kujitafuta muda. Lakini katikati pale alitoaga goma lake fulani lilikuwa very hot. Alikuja na style moja kama ya Busta Rhymes, si ya Busta, yani hivyo, unajua eh? Lakini katika kujiongeza sijajua kwa nini anafanya muziki, lakini pia amejiongeza, mama amejitafuta zaidi. Kujitafuta zaidi papa tumeona ndio hiyo kafungua media yake. Sasa hivi amejiongeza na organize event kama hizo. All in all ni big up, ni mfano wa kuigwa kwa sababu Watanzania siku zote tunaambiwa always never depend on a single source of income. Kama una chanzo kingine cha mapato ambao unajua unaweza kupata hela nje ya professional wako, lakini madam uvunje sheria nchi, why not? Kwa hivyo leo nimpe big up, ni mtu anajitafuta, anajiongeza na atafanikiwa kwa sababu mtu wote kwenye juhudi wanasema Mungu amwache mja wake. That's what I can say.
Na kwa maperformer ambao leo wanaperform kwenye stage ya Doa, ni performer gani ambao unaingojea kwa hamu sana performance yake?
Performance ya kwanza huyu mwamba huyu Mkenya, mimi mshikaji wangu Kisheni, namkubaliki mpaka kesho. Ana style yake moja we ambayo mimi hata huu ukumbini nimeichukua ile idea. Ana wimbo wake moja kwamba kuna show yake moja alifanyaga Kenya. Alikuwa anaimbisha watu "In heaven there is no beer." Kwa hiyo ni mchungaji ambaye namkubali. Ana style yake fulani ya unique, yani yuko unique. Unajua kila mtu ana taste yake. Lakini taste yake is one of the thing ambacho mimi naipenda. Lakini pia wako wabongo. Wabongo kuna dada moja hivi ana maneno mpaka na maneno tena. Sasa unajua nikianza kuongea hapa ndio huenda nikawa nachukua komedi yake, lakini dada yuko vizuri sana. Kwa wadada wengi na wakubali, kwa vijana wamekuja vizuri na wakina dada nao wamekuja juu. Big up, salute girls. That's what I can say.
Na pia Baba Levo kupitia uchawa wake ni kati ya chawa ambaye yupo karibu sana na Diamond Platnumz na kweli uchawa wake anaofanyia kazi. Kwa kweli labda ushakukaa kusema kwa nini Baba Levo anakuwa chawa? Ndio na hela anapata, lakini kishakuwa mtu mzima, lakini anakuwa na ile tabia ya uchawa.
Jamani, let me tell you something. Huenda chawa hapa ni neno tu ambalo linatumika, wengine wanatafsiria negative. Chawa ni mtu yoyote mpambe wa bosi, wewe ni chawa. Kila mtu ni chawa kwa bosi wake, whether you like it or not. Ile kitendo cha kuwa close kumjali bosi wako, ule ni uchawa ambao nyinyi mnaona kama ni uchawa, lakini kila mtu ana means ya kurespect bosi wake. Unaelewa? Lakini mshaona hao jamaa ni influential personnel, ni watu ambao wakiongea kitu watu unaweza kata, yani wanafikisha ujumbe. Kuna kitu tunaita infotainment, yani anafikisha message kwa style ya kuentertain watu. Watu mtacheka, mtafanya, lakini message yake imefika pale. Atavua shati, atachezesha kifua tumbo, anabaki kifua wazi, lakini message imefika. Kwa hiyo tusimwite tu chawa chawa tukaponda. Kila mtu ni chawa kwa bosi wake.
Wewe ushakuwa chawa?
Mimi ni chawa kwa bosi wangu. Ame chawa. Naweza nikasema hivyo. Sasa sina bosi wangu na ripoti kwake na nyenyekea kwake. Umeelewa? Mimi ni VIP bodyguard pia. Being a bodyguard, boss fanye hiki. Wewe ni uchawa tayari. Lakini uchawa mnautafsirije? Wewe ni chawa pia kwa Baba Levo kwa sababu nawe si unafanya kazi kwake. Bosi, ile ni uchawa ule ule. Ni jina tu umeliweka kwenye mazingira ambao unaonekana watu tofauti. Nyinyi mnamcheka, mnaona chawa, kina anaingiza hela, anasafiri, anatembea. Wewe unaona mimi chawa, sisi tufanye uchawa, unajifanya vimba, hujamfikia Baba Levo safari zotoka. Hujamsikia Mpunga na maendeleo anayofanya. Wewe unajifanya vimba, mimi nalinda brand gani? Nalinda brand ipi? Kila mtu ni chawa kwa bosi wake, whether you like it or not, lakini inategemea jina ameliwekaje, tumelitafsiri vipi.
Umesema umekuwa kwenye game muda mrefu na pia kwenye game la muziki.
Yeah.
Leo usiku Diamond Platnumz ametoa ngoma yake ya Komasava, kati ya ngoma ambazo kidunia ndio ngoma ambayo inasikilizwa sana na kutazamwa sana. Katoa video kwako wewe, surprise ya video ambayo imetoka na kichwani kwako ambapo ulikuwa unaifikiria ile audio na mpaka sasa imetoka video. Kwako wewe video ipo vipi kwa upande wako wewe?
Dogo nimpongeze sana. Mimi Diamond mdogo wangu, naweza kusema dogo. So mimi Diamond tangu miaka hiyo mshikaji wangu. Mimi enzi hizo nimeanza kuwa bodyguard Miss Tanzania, napanda jukwani Diamond anaperform. Enzi hizo, sio nielewa. Diamond mwenyewe kina atakwambia hiyo. Diamond mtu kujiongeza, anajitafuta mno.
Unaelewa? Anapambana mpaka amefikia hapa, anastahili pongezi. Ule wimbo tulikuwa tunachukulia kawaida, lakini sio kawaida kihivyo. Nimependa sana creativity aliyofanya kwenye ile video. Na ile video ni ya gharama, sio kidogo, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka haijafanyika nchi moja. Hata kama amefanya nchi moja basi wametumia akili nyingi, sababu inaonekana wazi imetumika nchi tofauti tofauti. Nilichompenda zaidi, hajasahau Tanzania, katu introduce tamaduni zetu. Kuna Wamasai wameplay pale. Ushaona, ukiangalia hata Mheshimiwa Jason Msigwa amemsifia katika hilo. Na mimi nikakomenti pale. Amefanya kazi kubwa. Yaani tuache malumbano ya team nani si Diamond did the best, amefanya vizuri, kazi imeenda duniani. Imefanyika limit sasa hivi Diamond popote anapigika. Tumeona Chris Brown alicheza ile wimbo wake kwa saba. Sijui nani mwingine, sio mnamuita nani? Mnamuita nani? Mpaka ngeti tunajua muziki ya kila kofi tu. Huyu nani alifanya naye nini?
Jason Derulo.
Eh?
Jason Derulo.
Huyo huyo. Bro, ile kazi imeenda sana. Bonge la video limesimama, limesimama tena. Kwa kweli tumpe maua yake, tumpe pongezi. Tuache utimu, tushikane kama Tanzania. Diamond amefanya vizuri, salute kwake.
Kwa mwaka huu kwako wewe umesikiliza ngoma nyingi sana. Kwako wewe ni ngoma gani namba moja? Au nitajie ngoma tano bora mwaka huu?
Ya kwanza Komasava tusinyime, tutakuwa ni waongo. Unaelewa? Ya pili kuna udogo nani? Marioo. Marioo anapambana. Sawa? Alikiba anapambana. Harmonize anapambana. Dada zetu wakina Zuchu wanapambana, wakina Nandy tunaona. Mimi siwezi kusema namba moja, hiyo timu niliyotaja hao ni wawakilishi, lakini wapo wengi. That's what I can say. Najibu kisomi bro. Najibu kwa technique. Yeah.
Asante sana.
Eh, baba, pamoja sana tu MCB Chris, best of the best of the best MC in Tanzania.
Asante sana.
Salute. Yeah.
Sasa hapa jamaa ana swala anasema kwamba kwenye issue ya kipindi kile back in days ulikuwa kwenye hizi movie za misukosuko kama sikosei, kina J Plus, kina Seba, back in days sha kutoka misukosuko A, C B, C C sijui, nilikuwa bado mdogo sana kipindi kile. Ushawahi labda kukaa mkaorganize wale wakongwe mkafanya jambo?
Wao hilo wazo lipo kwa sababu unajua ile movie ya Misukosuko namba 2 ilipendwa sana sana sana. Na ni movie ambayo mimi ndio ilinitoa kwa mara ya kwanza. Unaelewa? Kwa hiyo hapa tukiwa tumepotezana sana, kitu tumejaribu kutofauti kutafutana ili at least tukae tufanye kitu. Na tunaomba wale wote wanaohusika, kama kuna big sponsors wanaweza kaweka hela katika hili, they have to do something. Kwa sababu ni movie ambayo ilipendwa. Nakumbuka ilitoka mwaka 96. Sema kweli bro, ulikuwa darasa ngapi?
2006. Sasa nilikuwa darasa la kwanza kama sikosei.
Cameraman huko nyuma ulikuwa darasa ngapi? Sema anacheka. Sema wewe ulikuwa chekechea bro. Umeelewa? Kwa hiyo ni movie ya kitambo, unaona mpaka leo nyinyi mnatukumbuka malejendari. Umeelewa? Kwa hiyo ni movie ambayo ilifanya vizuri na tumejaribu kukaa tukasema tufanye kitu ili at least, kwa sababu unajua Tanzania wengi wametumiss. Ndio maana hapa juzi kati nilikuwa na interview na media moja hivi, ikafanya baada ya kujitambulisha ikapelekea mpaka Seba tukamtafuta aliko, mpaka Seba akapatikana. Kwa hiyo naamini kupitia media, media ina nguvu, inafikisha message kote kwa wale wote ambao wako mbali hawajapata ujumbe huu. Aim yetu pia tushakutana mwanzo, lakini tunataka tukutane pia tukae tuangalie jinsi gani tunaweza tukarudisha testi ile ya misukosuko kipindi kile kwa Watanzania.
Sasa hivi kuna wasimamizi wa sanaa serikali, bodi ya sanaa ipo sasa hivi. Back in days ilikuwa unachukua CD unampelekea muhindi, anainunua, anaichukua, alafu copyright zile inakuwa ngumu sana pia kuchukua wewe kwa sababu ushainunua, inakuwa ngumu tena kuiuza.
Anakupangia.
Kwa sasa hivi soko, serikali wanazingatia unavyouza mapato, kodi unalipa, lakini wanakusimamia kwenye kazi yako na unapata haki zako vizuri. Kwa sasa hivi unafikiri labda mlilost vipi? Movie yenu ilikuwa ni movie pendwa inatazamwa, lakini kusema labda kwenye YouTube inakuwa ni ngumu pia kuipeleka kutokana na kazi umeshaiuza. Kwa sasa hivi mfano kama nataka kutoa kazi, mkijikusanya, mna malengo gani ya sasa labda ya kusimamia kazi zenu ili mpate faida kubwa?
Bro, unajua unasema dunia ni kijiji na mambo yanabadilika. Umeelewa eh? Na wanaozidi kupata elimu na mfumo, wanasema ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Kwa kama kuna mistake ilifanyika kipindi kile, this time kwa sababu serikali imetia mkono, inaonyesha juhudi zake, na imani will do the best, tutafuata vile vinavyotakiwa, tutapata miongozo ambayo iko sahihi ili kuhakikisha kwamba stahiki halali za wasanii zinapatikana. Na ndicho serikali inachokifanya mpaka sasa.
Kwenye misukosuko kisini gani ambayo ulikuwa unaipenda sana?
Si nilipenda bwana misukosuko ni ile movie pale wanapigana J Plus na Seba Merelani. Umeelewa?
Na Arusha.
Ehe. Ile anakuwa kuna scene kama mbili hivi. Kuna moja mimi nimekaa pale naangalia vijana wangu wanapigana, akaibuka yule kibaka speed kaingia katikati. Fika pale katikati ukuta kuna wakina wale mabondia wetu wanapigana. Baada ya kufika katikati hiyo kuna bondia moja akampiga Seba bila kujua. Seba akatulia. Kwanza alipotokea yule bondia pale fast yule jambazi, mimi nitoka nitoa bastola. No, kuna bondia akatoka kutoa bastola nikaizuia.
Ile scene ya kwanza ilinifurahisha kwa sababu nilipofanya pale nikajifanya kama dame vile, nikaiblock ile bastola. Scene nyingine ilinifurahisha ni pale Seba anapigana na J Plus. Seba kapigana akafanya vizuri, baadaye akaanza kuchenjiwa, akapigwa pigwa, akaja akanipigwa, akaja akanidondokea. Sijakaa sawa, wakanipiga, yani wakabutuliwa Seba na mimi nikaenda chini. Nilipoenda chini, kama nakumbuka pale niruka sarakasi. Papa, mimi bro nacheza karate je. Karate afu nakwambia masarakasi yamelala hapa. Kwa kama ukiangalia vile video vizuri unaona nilidondoka chini nikaruka kwa sarakasi papa. Nikarudi, lakini niruka nikasirika kwa sababu ile pale haikuwemo kwenye scene, lakini wamejiongeza. Nimeenda
Kadondoka.
Bosi amegonga suti yangu naenda chini kwa lawama hapo gani. Kwa hiyo moja scene ambayo nilipenda sana.
Kwa sasa hivi movie za kupigana hivi karibuni ambazo zimetoka, ni movie gani kidogo ambayo imekuinspire kidogo ambayo itakaribiana na Misukosuko?